Si kama sio mwaka jana jana tu juzi. 2024 25 kipindi lasa naleta maskaveta pale mwaka kama 20, lakini mwishoni mwishoni, si ndio? Au mwanzoni, whatever, iwe 24 25, sawa. Yule mtu akaleta skaveta pale, nikawaomba mna vibali, kwa sababu huwezi ukaingiza skaveta kwenye migodi ya wachimbaji wadogo, hawana, wananizungusha. Sasa kwenye lile kuna nini pale na nini, huku nikiwa nimepaniki sana. Sasa si nikaona mtu anaanza kunitupia mawe, anatupa jiwe la kwanza na kwepa, la pili wakachokoza sasa, yakainuka sasa yale ya kwa Shitindi na mimi. Yule ndugu alikuwa na rasi, si unajua marasta. Kwanza yaani nilimwangalia, wangapi washakuona picha ya Predator? Nilivyokuwa nikiangalia, hata kama nijificha wapi, nikipiga jicho hivi yaani nakutathmini wewe ni wa namna gani. Alipokuwa nikamtathmini, kasema hivi huyu anaweza kuletea upumbavu mimi huyu. Yakainuka, nakwambia nilimzoa mjeki. Samueli anajua. Huyu anatupa mawe nikakwepa na huyu naye ana nini nini nini. Nikasema unanikumbusha Misri. Mimi nimeanza kupigana darasa la 4, napiga shule nzima. Darasa la 7 mimi niko darasa la 4 napiga shule nzima. Yalikuja yale ya kwa Bruce Lee. Sijui alirusha teke nikazunguka, nilimzoa mcheki akapaa kimo cha swala. Ila anafika chini nikazima, nilipiga. Nikiwa mchungaji, unaongelea unafikiri sijui nini? Sio nisemaje? Ya, kama nilipiga. Yes, si nini? Hivyo hivyo. Nikapiga. Hapo hawezi kusema hapo. Nikapiga baba. Sasa ukimaliza kufanya kosa, unaanza kujikaza tu, ila yani Roho Mtakatifu hayumo, umeshabaki wewe. Yani hapo Roho Mtakatifu anasema nimewaacha wawili, yuko pembeni anaona mchungaji anavyorusha ngumi baba. Kiukweli nilimkalisha. Na hata pale mgodini wanajua, hata siku ile siku nimeenda kule akasema ile kofia tulikuwa hatujawahi kuziona rasmi za aina gani. Sababu nilipomtoa hivi mcheki, kofia ilianguka kule, kwa hiyo rasi zikabaki zinaning'inia tu. Lakini mwisho wa siku Roho Mtakatifu aliniuliza, ehe, umefanya nini? Umefanya, unaanza kujikaza tu kisabuni. Unaniletea mimi dharau? Hivi unafikiri mimi? Sijui. Hapo yani hamna kila kitu ndani, yani hamna kila kitu. Alafu napiga hivyo mbele ya washirika. Maana yake nilikuwa nafundisha injili ya nini kama sio kupigana?
Sikuwepo.
Faida Yusufu, Agustino. Sasa faida Yesu alishaelekea huko huko. Yaani ni ya kuboost kidogo tu. Watu wa Mungu, nilikosa nini? Uvumilivu. Nilikosa uvumilivu na nilijuta kama nimeweza kudhulumiwa hiyo na sijachukua maamuzi yoyote. Ndio maana Biblia inasema enendeni kwa Roho kama hamtatimiza tamaa za nini? Za mwili. Ndio maana ili uwe bora, kwa mfano ratiba ya Daniel ya maombi, asubuhi alikuwa anapiga magoti anaomba, mchana anapiga magoti anaomba, usiku anapiga magoti anaomba. Huyo mtu kwa maisha hayo inaweza ikaweje akajikuta ametamka tusi? Inaweza ikaweje akajikuta amegombana? Inaweza ikaweje akajikuta amezini? We kumbuka tu mpaka unazini. Cha kwanza, moto wa imani huo umezimishwa. Maana yake cha kwanza kinachokufa anakufa maombi, ibada.
Stress, msongo wa mawazo, si ndio? Msongo wa mawazo, kitu cha kwanza shetani anachokuletea faraja ya dhambi. Yaani shetani chochote anachokifanya, yaani ukiwa kwenye mafanikio, shetani anakwambia unaona sasa hivi una fedha, unaweza ukachukua mwanamke unayemtaka. Sasa hivi una fedha, ibada za nini? Ukiwa una kitu, shetani anakuja anakwambia tena, unajua umeomba sana, Umepata kitu gani? Sikiliza, hebu fanya hivi na hivi. Unaona wavuta bangi wale wanasikia raha, kaungane nao, ndo kampani hiyo. Unaona, huwa iko roho inaanza kukusemesha. Unaona yule kijana yule kijana, huwezi ukawa binti huna mahusiano. Unaona yule kijana yule, yamkini ulikuwa umekataa, ila bahati mbaya ulijichanganya ukaingia kwenye mtego wa namba za simu. Lenyewe unakuta nilishajua kabisa kama yule binti alishanikataa, lakini unaanza kama message, mambo unaendeleaje? Sasa kumbe bado yumo huyu. Nini? Shetani amekuchochea na kukupa tafasiri ya kwamba haya unaweza ukayaishi na ikawa haina shida. Haiwezekani binti ukae bila mahusiano. Nataka nikwambie ni binti wa shetani tu, ni kijana wa shetani tu. Lakini aliyeokoka hawezi akaishi maisha. Kwa shetani huwa analeta kafaraja hewa, kafaraja kakupeleka kwenye uovu. Unaona sasa? Wewe sikiliza wewe, maisha hayawezi kuwa hivi. Samuel, sikiliza wewe, fanya wewe, piga tu hiyo, piga tu pale na pale, mambo yanakuwa sawa. Ndivyo shetani anavyofanya. Kama mimi nilivyochokozwa. Yaani shetani ananiambia wewe sikiza, huyu ulikuwa unapigana na watu saba. Ina maana umekuwa mchungaji umesahau kwa ufuku. Ulikuwa unapiga ngumi kwenye gunia kwenye mchanga wa moto. Hivi unakumbuka ukimpiga ile je, unafikiri hilo pigo unafikiri nani alileta kama sio shetani? Samueli alikuwepo, aliona. Yaani hata yeye mwenyewe kuamini kwa sababu alikuwa anakadiria sawa, yaani huyu bonge bonge huyu. Yaani namshtua tu. Hey. Kumbe ya Misri yalisharudi. Yalisharudi wakati huo. Yaani shetani na alinielekeza kabisa, wewe fanya hivi. Fanya ile ya hivi. Hey, hey. Na ilikubali. Lakini ni sauti ya shetani. Anakuletea wazo, sikiliza. Nenda leo kamsute. Nenda leo kamsute, kamtukanie kwake mbele ya watoto wake. Amekufanyia hivyo kabisa. Kamtukanie kwake mbele ya watoto wake. Katukane. Sikiliza wewe, una hela kitu gani wakati kuna kafedha pale? Ukitumia tu kauongo ka hivi na hivi vipi? Tumia tu kauongo ka hivi na hivi, mambo yanakaa shwari. Kumbe umekosa uvumilivu. Na neno la Mungu linasema uwe mwaminifu hata kufa. Kwa lugha nyingine, vumilia hata kufa. Ni nani kanisa la leo anayeogopa dhambi kwa kiwango hicho? Anasema mimi siwezi kutenda dhambi. Yusufu ameandikwa kwa sababu alistahimili. Anasema nifanyeje ubaya mkuu namna hii nikamkosa nani? Nikamkose Mungu. Yaani umepelekwa utumwani, umekutana na mshangazi wa Potifa, wewe unaaminika kwenye ile nyumba, maana Potifa alimwambia vitu vyote nimeviweka chini. Yaani Yusufu hata angechukua bilioni 1 kwa Potifa haikuwa kesi, maana Potifa alikuwa ameviweka vyote chini yake.
Akamwambia, isipokuwa mke wangu tu. Haleluya! Umeaminiwa kwa kiwango hicho, halafu huyu mwanamke anakutaka hivi. Kwa vijana wa leo, nani angeruka? Kama Yusufu alikimbia, lakini vijana wa leo wanawakimbilia. Imradi tu apate mahali pa kula, apate tu mahali pa eti maisha yake tu yawe vizuri, apate simu kali, apate ada, apate sijui nini. Vijana wanajichomeka kwenye vitu vya hovyo kwa sababu ya kukosa nini? Uvumilivu. Ukikosa uvumilivu, shetani atakutumia kwa namna nyepesi. Dhambi karibia zote ni baada ya mtu kukosa uvumilivu. Utakapokosa uvumilivu, mtu mwingine atasema ukichoka utafanya nini? Haya, umechoka, lakini utafanya nini? Kukosekana kwa uvumilivu kumewatenga watu wengi na neema za Mungu. Ndio maana mitego mingi inakutaka uvumilie. Kila kitu kinahitaji uvumilivu, kila kitu kinahitaji uvumilivu. Hata mbingu inahitaji nini? Uvumilivu. Sema mwenyewe, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayefanyeje? Ndiye atakayeokoka. Kumbe chekecheo hilo lililopo, shetani anaondoa uvumilivu ili uache, lakini wewe usiache, wewe usiache. Ebrania 6:12, somaji wetu. Ebrania 6:12.
Waebrania sura ya 6 na ule mstari wa 12.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao warithio ahadi kwa imani na uvumilivu.
Ehe. Ili msiwe wavivu, Msiwe wavivu, bali mkawe warisi wa nini? Wa ahadi. Mkawe warisi wa nini? Wa ahadi. Kumbe ukiwa mvivu, ukiwa mvivu hutairithi ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mvivu hutairithi nini? Ahadi. Ni mtu wa kuchoka kidogo tu umechoka, kidogo tu umekata tamaa, kidogo tu uvumilivu umeisha, huwezi ukairithi ahadi, ahadi ya ufalme wa Mungu, lakini pia hata ahadi ya baraka za Mungu juu ya maisha haya. Mtu ambaye lazima ipokee ahadi, lazima asiwe mvivu, awe na nguvu ya kuomba, awe na nguvu ya kuvumilia, awe na nguvu ya jambo fulani lipite. Bwana Yesu asifiwe. Mimi moja ya kitu ambacho nimejifunza sana, kuna kipindi Mungu anakuletea matatizo yasiyotatulika. Unanielewa vizuri? Mimi hii nime experience. Kuna kipindi Mungu anakuletea yani kitu kinashindikana. Ukiwa ni mtu wa kulazimisha, lazima kitokee leo, lazima nikifanikishe leo. Huo ni mtego wa adui, kalale. Bwana Yesu asifiwe. Kalale huo mpango uairishe, halafu kesho utakapoamka sasa, kesho utakapoamka unashangaa mbona limekuwa na wepesi hivi? Mbona limekuwa na wepesi hivi? Lakini jana uliona haiwezekani.
Na shetani akakuletea mitego mingi sana ya kutenda dhambi ili ulifanikishe lile. Mitego mingi. Ukiona limeshindikana kabisa, liache, nenda kalale. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kulala kuna raha yake. Wewe niwaambie sasa, kuna siku nitawafundisha faida ya kulala. Kuna siku nitawafundisha faida ya nini ya kulala, na utakuja unielewa vizuri sana. Mwili wa mwanadamu ni kama kompyuta, kuna kipindi inafika mwisho. Hivi wangapi walishawahi kulala na uchungu sana, kulala mambo yamevurugika sana, wakapata neema ya kulala, alafu kesho wakaamka ni wapya? Wangapi? Yeah? Kila mtu. Yaani unaona kabisa mambo yamevurugika kabisa, kila kitu kimeharibika. Lakini ukipata kaneema ka kulala, yaani asubuhi mambo yakiwa vile vile, si ndio? Hakuna hata moja lililotatuliwa, ili unashangaa unaamka na amani. Halafu unaanza kuona hata sio tatizo sana kivile, hata sio tatizo sana kivile. Kumbe tatizo ilikuwa ni nini? Akili yako ilikuwa imefika mwisho. Watu wa Mungu, sisi sio Mungu. Biblia inasema kwamba mawazo yetu na mawazo yake ni tofauti, ni mbali sana, ni kama mbingu na nchi. Anasema kijana aweza akachoka, kijana aweza kusimia, lakini Mungu yeye hachoki wala hazimii. Kuna kipindi kiwango chako cha kuwaza kinafika mwisho, kalale. Umeomba, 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 muda mwingine upate majibu. Usifanye dhambi, ni mara mia, nenda kalale. Tena usingizi ukikubali hata kuamka saa 3, amka saa 3, utakutana na siku mpya, utakutana na mazingira mapya. Na muda mwingine unaweza ukashangaa sasa na mambo yameshafanyeje. Kumbe shetani alikuwa amekuweka kwenye wale wa kwamba lazima nifanikiwe, lazima niwe na kitu fulani, lazima niwe na nguo fulani, lazima niwe na kitu fulani. Wa namna hiyo huwa hawavuki kwa adui, huwa anawaletea mitego, huwa anawaletea mitego ili akosee, afanye dhambi, aseme uongo, atapeli. Lakini kumbe Mungu alikuwa anakitatua hicho. Rudia tena hiyo, ndio mstari.
Waraka kwa Waebrania sura ile ya 6 na ule mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazilithio ahadi
Ndio. Msio wavivu, mkawe wafuasi wale wazilisio ahadi
kwa imani na uvumilivu.
Kwa imani na uvumilivu.
Mstari wa 13.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo mimi nipo kwenye uvumilivu, kwa imani na uvumilivu, kwa imani na uvumilivu. Usipoweza kuvumilia, huwezi ukazidisha ahadi za Mungu. Ndio maana uvumilivu unahitajika. Ndio maana hata Mungu naye ni mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mvumilivu, anavumilia mno, anavumilia mengi. Ndio maana waga nawaambia watu, nawaambiaga wanandoa wengi sana, kuna kipindi shetani anakuambia, anakuletea roho, anakuambia yani mimi, anakuambia yani, unakuta mwenzi wako amekudharau, hapo shetani anakuambia hivi, anakudharau hivyo, hakusikilizi, eh? Anakuletea ghadhabu, unachukia. Lakini swali tu, Mungu akikuuliza na wewe unanisikilizaga kwa yote, eh? Mangapi nimeongea juu yako hujanisikiliza, mimi nimevumilia. Kwa sababu sisi wanadamu tunatakaga tukiongea tuwe tumeongea.
Wachungaji, Mungu atusaidie. Huwa tunataka yaani kusema sitaki dhambi, sitaki wacha tabia hii. Unataka siku hiyo hiyo na muda huo wafanyeje? Atekeleze. Wakati wa Mungu anaenda kuuliza na wewe mbona yako mengi nimekwambia hujatekeleza. Kwa hiyo Mungu pia na yeye ni mvumilivu. Ndio maana uvumilivu ni tunda la Roho. Uvumilivu ni kitu kinachohitajika. Vumilia. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia. Timotheo 4:5. Timotheo wa pili 4:5. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5. Tuone Paulo anamwambia nini Timotheo kijana wake.
Timotheo wa pili sura ile ya 4 Mstari wa 5, neno la Mungu linasema, bali wewe uwe na kiasi
Mstari wa 5. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote.
katika mambo yote, Vumilia mabaya, mabaya, Fanya kazi ya mhubiri.
Vumilia mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Nipo kwenye uvumilivu. Wewe una nguvu gani ya kuvumilia mabaya? Unajua uvumilivu ni mahali ambapo mna mwingine umefanyiwa mabaya kama mimi nilivyofanyiwa. Utakapokosewa wewe utakuwa na nguvu gani ya kuvumilia? Wengine ndo kamdomo kanarefuka sasa, unaanza kusema mpaka ya hovyo. Hey, ilikuwa, yani, hey, hey, Umekosewa, vumilia, vumilia. Na wakati wa hasira huwa linakuja lolote. Haleluya. Utakapofanyiwa mabaya litakuja lolote, lakini mtu wa Mungu lazima uwe na speed governor, kitu kinachokulimit kwamba bana, wewe umeokoka, hupaswi kutamka hili, hupaswi kunena hili, hupaswi kufanya hili. Wewe umeokoka. Mungu anamwambia Timotheo kupitia kinywa cha Paulo, vumilia mabaya. Haleluya, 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 haleluya. Na hapo ndio kwenye mtihani wa wengi. Umefanyiwa mabaya, unafanyaje? Eh? Umefanyiwa mabaya, unafanyaje? Watu wengi tunapofanyiwa mabaya huwa hatuwezi kuvumilia. Wengine wanatafuta revenge au kisasi, kwamba haiwezekani mimi huyu mwanamke anifanyie hivi, mimi huyu mwanaume anifanyie hivi, bosi wangu anifanyie hivi, mimi yule anifanyie hivi, jirani yangu anifanyie hivi, haiwezekani, lazima nitalipiza. Huwa naongea na rafiki yangu Samueli, namuuliza kipindi cha anguko lake, wewe uliangukaje? Hasa mimi baada ya kufanyiwa mabaya yale na yule mtu yule, na mimi nikasema basi na mimi nitafute mahali pa kujipoza. Huko kote ni kwa kushindwa kuvumilia mabaya. Yaani uvumilivu unapokosekana, nimekwambia hivi, shetani option ya kwanza anayokuletea, tenda dhambi. Kama liye ni mwanamke nilivyomwambia Ayubu, mkufuru Mungu wako ukafe. Ndio maana tuna mama wa nini? Wa imani. Haleluya. Lakini Ayubu yeye akaandikwa kwamba amefanyeje? Amestahimili mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia mabaya. Unapokuwa kwenye wakati mgumu, unapokuwa na hasira, mwambie Bwana, nisaidie, haya mabaya niyastahimili. Bwana nisaidie, haya mabaya niyastahimili. Lakini ukikosa uvumilivu ndio unaingia kwenye shida. Ndio unaingia kwenye shida. Niwaambie kitu, hata gereza limejaa watu, asilimia kubwa watu waliokosa uvumilivu.
Nilikuwa naongea na mtu mmoja anasema kwamba yaani tulikuwa tunagombana tu, tunagombana tunagombana, yaani hasira zikanipanda, yaani alipokuwa ananipiga namwambia niache, ananipiga mimi, hasira zikanipanda, nikaenda nikachukua kisu nikamchoma mara nne, anachoma anatoa, anachoma mpaka mara nne, mtu yule akaanguka pale. Sasa uliza sasa walichokuwa napiganiana. Kuna kesi moja iliripotiwa watu wauana kisa 100 shilingi. Anaenda kwenye mtandao angalia, watu wauana kisa shilingi ngapi? 100. Unafikiri kilichokosekana nini pale? Uvumilivu. Vumilia, vumilia, iko baraka mbele. Vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri. Mabaya yatakupata, lakini wewe vumilia, maana uvumilivu ni tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia. Zaburi 138:2. Zaburi 138:2. Tumuone basi. Bila shaka unajua mwandishi wa Zaburi amelalamika sana, tumesoma asubuhi. Kwa haraka yangu nalisema wanadamu wote ni waongo, sijui nini nini, sijui najua Mungu ni katili. Lakini Zaburi 138 mstari wa pili, hebu soma.
Neno la Mungu linasema, nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote.
Ndio. Ndio. Unaona, Bwana Yesu asifiwe. Ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Maanake ahadi ya Mungu aliyoiahidi hiyo ameikuza kuliko jina lake. Maanake kile alichokiahidi atakifanya. Endelea kumshika Mungu kwa moyo wa unyenyekevu, uone baraka na neema zake. Sehemu nyingine pameandikwa anazikumbuka ahadi zake kuliko jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, kwa nini sisi tunakuwa na mashaka juu ya ahadi ya Mungu kwenye maisha yetu mpaka tunakosa uvumilivu, mpaka tunakosea? Lakini ahadi za Mungu zimehakikishwa. Yeye aliahidi atafanya, ni atafanya. Ukiwa na haraka utaenda peke yako, lakini ukiwa mvumilivu utaenda pamoja na Mungu. Haleluya, haleluya! Nakwambia hivi, ukiwa na haraka utaenda peke yako, utaenda peke yako. Na ukienda peke yako, Musa aligoma. Aliwahi kumgomea Mungu akamwambia, sikiliza, usitutoe hapa kama uso wako usipoenda pamoja nasi. Manake mimi natamani niende na wewe kule ninakoenda, niende na wewe kwenye elimu yangu, niende na wewe. Kuna watu wameenda peke yao, wanazunguka na makaratasi tu. Nikamwona mtu mmoja anavutia bangi, anavutia bangi nini wanaita ni certificate au nini, cheti chake cha degree. Akasema ananisumbua tu, na ni kweli kabisa, sijui anavuta nini, sijui chumbani. Akakichana, akakunja karatasi, akaanza kupuliza. Kumbe alitafuta degree peke yake. Lo, ukiingia kwenye ndoa peke yako bila Mungu utayakuta ya kuyakuta. Ukifanya biashara bila Mungu utayakuta ya kuyakuta. Ingia wewe popote unapotaka kuingia bila Yesu, utayakuta ya kuyakuta. Ndio maana unahitajika uvumilivu.
Miaka 5, miaka 10. Kama mimi nimekaa pale kanisani nikiwa mwinjilisti, mzee wa maombi, sijui nini, nafanya kazi ya kuhubiri, nafanyeje? Kuanzia 2010 na ngapi? 2012 mpaka 2018 hakuna binti aliyeugusa mwili wangu. Miaka 6 kijana, mpaka kwenye kwaya wakasema hamna kitu huyu, hamna kitu huyu. Najua mwenyewe ni hivyo hivyo, hamna kitu. Na mimi nikasema hamna shida, mimi nina kitu ambaye ni Yesu. Lakini tokea kipindi hicho nikiwa nimevumilia hivyo 2018, mwaka huo 2019 nikawa nimeharibu vibaya, nikawa nimeharibikiwa vibaya. Ni neema za Mungu tu ndizo zilizoniokoa, lakini nilivumilia. Kumbe kikakosekana nini? Uvumilivu. Unavumilia miaka mingapi kufika kwenye kusudi, lakini unashangaa kwa haraka yako unakutana na kasea mavi kanaharibu maisha yako, unakutana na michongo, mwisho wa siku mchongo unaharibu maisha yako. Mimi namshukuru sana Mungu kwa mchongo ule wa kuuza fedha bandia, niliuepuka, na wale nilioepuka ule mchongo mpaka leo wameshakufa. Lakini je, ningeshindwa kuvumilia? Na wakati huo nikiwa sina hata fedha kabisa, sina hela kabisa. Yani unajua shetani ni mpumbavu, yani analeta kitu yani ukiwa huna kabisa, yani unahitaji. Ndio maana nimesema, lakini mtu akijaribiwa asiseme anajaribiwa na nani? Na Mungu, kwa maana kila mtu hujaribiwa sawasawa na tamaa zake. Yaani jaribu litakuja kwenye kipaumbele chako. Hivi unanielewa vizuri? Jaribu litakuja kwenye kipaumbele chako. Kama wewe ni lazima upate nyumba, jaribu litakuja huko huko. Shetani atakuletea mchongo wa kupata nyumba. Kama wewe jaribu ni elimu, utakutana na mazingira magumu ya kukwambia lazima uzini ili usomeshwe, uzini ili usome, uzini ili uwe kama wanafunzi wengine. Kama shida ni fedha, jaribu lako litakuja kwenye tamaa yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama shida ni umaarufu, hivyo hivyo jaribu litakuja huko huko, kwa sababu kile ndo tamaa yako. Ndio maana tunatamani moyo wako huo umejawa Yesu. Yesu akawa fidia, akaondoa kila aina ya kiu mbaya ndani yako. Haleluya, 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 haleluya. Mungu anaikumbuka ahadi yake, akikuahidi atafanya, atafanya. Wewe endelea kumtumainia Mungu, endelea kufanya kazi kwa juhudi, endelea kumtafuta Mungu. Kinachokuja halali hicho kula. Sijui aina ya baraka. Nimeandika hata kwenye kitabu, kuna baraka na kuna mtego. Watu wengi wanashindwa kutofautisha baraka na mtego. Kwa sababu hiyo shetani amenasa wengi, amekamata wengi, ameteka wengi. Haleluya, haleluya. Hebu tuangalie uvumilivu wa Petro 1:3-20. Waraka wa Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 20.
Waraka wa Petro wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 20.
sura Ehe.
Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, Watu wasiotii hapo zamani,
Ndio. Watu wasiotii hapo zamani,
uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja.
Aha, kumbe kuna uvumilivu wa Mungu. Kumbe Mungu na yeye ni mvumilivu. Uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja, ukingoja nini?
Siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane, waliokoka kwa maji.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Unaona sasa, kumbe Mungu, sikiliza, kipindi Nuhu anaitengeneza safina.
Haikutengenezwa mwaka mmoja wala miaka miwili. Ile safina ilitengenezwa miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Safina inatengenezwa, si ndio? Lakini mamtu huku yanazini, mamtu yanaua, mamtu yanashiriki tendo la ndoa la jinsia moja, mashoga yanaendelea na ushoga. Safina ile inatengenezwa. Biblia inasema Mungu alikuwa anavumilia. Kumbe kulikuwa na matendo yaliyokuwa yanafanyika, si ndio? Yanayomkwaza Mungu. Anatamani hata ule mpango wa safina, anatamani hata wailisha shushe mvua, lakini kwa ajili ya watu wangapi? Wanane. Anasema alivumilia. Haleluya! Hivi unaona uvumilivu wa Mungu? Hivi wewe je, una uvumilivu wa kiwango hicho? Unavumilia kwa kiwango hicho? Unavumilia angalau hata watu kadha wa kadha waokolewe? Hata sasa Mungu anavumilia. Ndio maana watu wanamtukana, watu wanafanya vitu vya ajabu, wakina Mwandambo, wakina nani wanatukana Mungu, walevi, wazinzi wengine. Sasa Mungu anasema bora hata anayetukana kwa kinywa, sio anayetukana kwa matendo. Watu wamekuwa kujikinai, mashoga yameenea, ubaya umeenea, uzinzi umeenea, hata makanisani hapeleweki. Laiti kama Mungu angehesabu, angekuwa na ile ghadhabu kama ulionayo wewe, hata wewe mwenyewe usingekuwa hai. Ni mangapi unakosea, Mungu anakusamehe? Mangapi unakosea, Mungu anakurehemu. Kumbe yeye Mungu anao nini? Anao uvumilivu. Ndio maana anakutaka na wewe uvumilie. Halo, kumbe uvumilivu ni tabia ya Mungu. Anasema mimi nilivumilia dunia nzima ilipokuwa imeharibika, lakini dunia nzima walikuwa watu wanane tu. Anasema kwa ajili ya hao wanane nalivumilia. Kumbe wale watu wanane waliokoka kwa ajili ya kuvumilia kwa Mungu. Hata leo wanavumilia, yamkini anakuvumilia hata wewe, lakini uvumilivu wa Mungu wewe jua una kikomo. Hata wewe aweza kuwa anakuvumilia, anakuvumilia kwa mengi, lakini akiona kuvumilia hivyo, akiwa anataka siku moja ugeuke, akiwa anataka siku moja uwe mcha Mungu kweli kweli, akiwa anataka siku moja ubadilike kweli kweli, siku moja umtumainie Mungu kweli kweli, siku moja umtafute Mungu kweli kweli, siku moja uitwe mchungaji, siku moja uitwe mama mchungaji, siku moja uitwe mwinjilisti, siku moja uitwe mtumishi wa Mungu, anakuvumilia. Lakini uvumilivu ukikosekana, uraheze umeisha. Mtu asiyekuwa na uvumilivu ni hatari hata kwenye ndoa. Unakuta mtu yuko juu juu tu, macho tuko juu juu, yaani nimekaa na mke wako, mke wako anaanza kuambia, "Hey, unaona baba fulani amenunua gari." Kwa hiyo na mwingine kanakuwa ni kadongo fulani hivi. Na moja ya stori ambazo wanaume hatupendagi ni hizo sasa. Yaani unaweza kuniambia eti fulani amenunua nini? Ili iweje? Yaani unaona wanaume wenzio. Wanaume wenzio. Kwa hiyo na mwingine asiseme wenzio, lakini akasema hey, anakuja hey, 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 nikwambie fulani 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 hey. Halafu ukikosa uvumilivu ndio hivyo. Nataka nikwambie tatizo walionalo wanaojiuza pale pale China pale, tatizo walionalo ni moja tu, walikosa nini? Uvumilivu. Sio kwamba Mungu alikuwa anawazia mabaya. Watu wengi wavuta bangi, sijui wa nani, mafisadi, mauaji, matekaji, matoa mimba, malawiti, wengi kwa kipande kikubwa walikosa uvumilivu. Ukikosa uvumilivu utageuzwa kuwa bidhaa na utakuwa unanunuliwa kama nyanya. Lo, au umechoka?
Sasa mchungaji kwanza asubuhi anatuambia tu uvumilivu, uvumilivu, ametuambia sana. Hamna. Natamani upige hatua moja. Uvumilivu ni kitu cha msingi sana. Vumilia. Kuna wakati unaweza kuwa kwenye wakati mgumu, lakini Mungu anataka uvumilie kwenye hicho kipindi ili kesho ukale mema ya nchi. Ili kesho ukale mema ya nchi. Kuna watu historia zao ukizisoma mpaka unashangaa. Rais Ruto anakuambia mimi, yani kwanza kuwa rais ni maajabu. Kuna rais mmoja sijui wa wapi kule, unaletewa picha zake, walikuwa wanalima, anakuambia mimi kulala njaa, nimelala njaa. Sio mara moja, kamke kake kembamba kamekondeana tu, yani kapo kapo, yani kapo kapo, lakini kapo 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 na mume wake. Kanamwambia baba, piga kazi baba, leo ndio kama Madam President. Haleluya. Hata historia tu ya mama yetu Samia, hiyo namba udaktari, ni udaktari wa kupewa, ni form 4. Elimu yake hajafika na form 6, form 4, akaja akatoka hapo, akaanza kuongoza vyuo vyuo. Ameenda chuo akiwa amezaa mtoto. Akaanza kuongeza ongeza vishu. Lakini leo ni nani? Alijua. Wewe unaijua kesho yako. Lakini kwa nini tunakosa uvumilivu? Kwa nini tunakosa uvumilivu? Mimi nimeimba kwenye ule wimbo. Sio kwamba eti maisha ya umasikini paka pesa inaweka viraka. Sio kwamba nimeimba kunogesha. Mimi niliwahi, yani suruali imetoboka na pensi imetoboka. Unaanza kushona pensi mpaka suruali. Sio kwamba nimeimba tu. Ni nani angejua? Nikachumbia mchumba wa kwanza, simtaji kwa jina. Siku nimeanza kuwa mstaarabu kidogo. Nikachumbia mchumba wa kwanza. Kimsingi hata sikuwa nampenda sana. Yaani sikuwa nampenda isipokuwa tu ndo ile yani ile company hey. Ukipigiwa kelele sana. Nikakapenda kale kabinti na kwenye kaka kenyewe ndo kalianza kunipenda kwanza, kaka kanaonyesha dalili dalili. Kanifika pale kanasalimia wengine, mimi kaambia shikamoo mtumishi wa Mungu. Mwisho wa siku nikafungulia moyo, nimekafungulia moyo, wakaanza kukapiga maneno sasa. Piga maneno watu wa kanisani nye. Yesu watu wazuri sana muda mwingine. Wakaanza kunipiga na maneno, wakampiga na maneno binti. Unaolewa na mtu ambaye kwao peupe kama uwanja wa mpira. Yaani hilo neno siwezi kulisahau mpaka leo. Sasa kwa hiyo kwetu tulikuwa tunaweka mpira huku na huku, tunaweka goli huku na huku. Na mimi nikamwambia ukweli, maana mimi nilikuwa nimeokoka. Yule binti hata hakuwahi kunijua, sikuwahi kujuana naye kabisa. Niko imara kwa Mungu. Nikamwambia kiukweli maisha mimi ndio naanza kufanyaje? Sina A wala B. Nikamwambia kwao pako vizuri. Yale maneno akamshambulia, mwisho wa siku. Akaona sasa huyu ndugu huyu kweli ameokoka, anampenda Yesu, lakini mfukoni hamna. Nikaanza kumuona amepeperuka. Alipopeperuka basi ikaishia hapo. Siku moja niko benki nakutana na baba yake. Weka anachomoa pale kama milioni 20 hivi. Hafu ni dogo tu hivi. Yeye anachomoa kama milioni 20. Nikamsalimia, nikaenda kumsalimia, baba shikamoo. Mwanangu jambo, ananicheki tu. Cheki kuanzia chini mpaka juu, nimepiga kakiatu kanang'aa. Sio kwamba kipindi kile anavaa kiatu hata hakijulikani mbele wala nyuma. Ukikanyaga hivi unaanza kusema huyu mtu alikuwa anaenda au alikuwa anarudi. Hata hujulikani, ni kiatu limesamba pale chini. Hey, hata Mungu kuna viatu hakijulikani mtu alikuwa anaenda mbele au alikuwa anarudi nyuma. Kiatu hakijulikani kimejaa tu pale. Imetoka chembaka. Unajua chembaka? Yaani Chembaga imekatwa tu ni wa wa, haijulikani mbali, ukikanyaga hivi hujui mtu alikuwa anaenda. Walikuwa na siku yake hizo, kwa sababu kwa wizi wa ng'ombe Masai walikuwa na siku yake hivyo, ili hata asijulikane huyu mtu anatoka au anaenda. Alijua, lakini Mungu alinisaidia bana, mambo ya kuendelea kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kinachohitajika kwenye maisha ni uvumilivu. Unaweza ukawa unamwona leo mtu hapo, unamwona Ibra yuko hapa. Hey. Wakati kuna siku zinakuja hata kumwona mpaka unabidi uandike barua. Ya, lakini kwa kuwa tunayo hapa kanisani tutakuwa tunamuona bwana Yesu tuchanganye. Tutakuwa tunamuona bwana hapa. Hapa sasa na yeye asichanganye sana. Lakini mwingine mpaka andike barua ya kuhusu kuonana na wewe ofisini.
Yes.
Lakini leo yuko tu hapa mama, mtu wa Mungu. Huwezi jua, hakuna mtu anayejua kesho ya mtu hapa. Ndio maana tunapaswa tuwe wavumilivu kwa Mungu. Tuwe wavumilivu kwa Mungu. Hivi unafikiria ingekuwaje? Yani ingekuwaje? Kwa sababu kama ungetazama elimu yangu ungeniona sifiki popote. Nimeandika na kwenye story yangu, mimi sijaficha. Nimeandika hadi sijui kwenye kitabu changu, mtu anapoanza kusoma tu anajua kitabu cha mtu wa darasa la tatu. Atajua mwenyewe anunue au aache. Sijaficha chochote. Kama mwezi wako kusoma vitabu vya madaktari sio na hamna. Kwa sababu yote hayo Mungu anafanya kwa utukufu wake. Nani angejua? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kinachohitajika ni uvumilivu kwa Mungu. Usijichanganye. Usijichanganye, vumilia. Biblia tumesoma asubuhi kwenye Isaya, anamwambia sikiliza, ulisema nimekusahau, ulisema nimekuacha. Tazama hawa wote wanakujilia, na wewe utajiuliza hawa walikuwa wapi? Wamelelewa na nani? Mbona kipindi kile hawakuwepo? Nilikuwa nalala njaa, maisha yangu yalikuwa magumu, nilikuwa nadharaulika, mpaka hizi walikuwa wananidharau. Mungu anajua kesho yako, usikate tamaa. Vumilia mabaya, vumilia. Muda mwingine wale wanaokusema mabaya wanakuombea. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope wanaokusema mabaya, wengine ni dua. Daudi anamwambia yule mtu Shimei, hapana, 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 mwacheni huyo mfu. Alitukana kabisa, alinena mabaya kabisa. Yamkini Mungu atamsikiliza huyo na kunitoa kwenye haya mateso. Lakini wengi tukisikia watu wanasema vibaya, ndio tunafanyaje? Wewe nikutafutia muujiza wa ajabu sana kwenye Biblia, Yohana 8:1. Muujiza wa ajabu sana. Muujiza wa ajabu sana.
Yohana Mtakatifu sura ya 8 na ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, walikwenda kila mtu nyumbani kwake, na Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni.
Hapana. Ni Hebu Mathayo 8. Mathayo 8.
Mathayo sura ile ya 8 na mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata.
Oh.
Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma, akamsujudia.
Oh. Kuna mstari mmoja hapa nautafuta. Nautafuta mstari wa muhimu sana huu. Mstari wa muhimu sana. Pale kwenye kile kisa cha kwamba huyo ametenda dhambi au wazazi wake. Oh, nimesahau mstari. Napenda sana. Oh, Jesus. Yohana 9:2 anzia 1.
Anasema, akapanda chomboni, akavuka akafika mjini kwao. Na tazama, akamleta mtu mwenye kupooza, amelala kitandani.
Hamna. Hamna.
Wakamwendea wakimuuliza wakisema, mtoto huyu alitenda dhambi yeye au baba yake au wazazi wake? Eh? Mtoto huyu, hebu soma hapo mpaka mwisho. Unajua shida moja kwenye Agano Jipya yamerudiwa rudiwa mengi. Unaweza kukuta kisa hicho hicho Mathayo kakielezea kwa namna nyingine na huyu kakielezea kwa namna nyingine. Inasema wakamuuliza, ni nani aliyetenda dhambi, ni baba au watoto au mtoto? Yesu akajibu, yeye hakutenda dhambi wala watoto wake, isipokuwa ni kwa utukufu wa Mungu. Umepapata? Haleluya, haleluya. Sijui nimeandika wapi. Ni 9:2. Hebu soma 3. 9:3.
9 na ule mstari wa 3.
Yohana, Yohana. Yohana.
Anasema Yohana Mtakatifu sura ya 9 na ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema Yesu akajibu.
Anzia moja. Anzia moja.
Mstari wa kwanza anasema hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu.
Hapo ndio nilikuwa napatafuta. Alimwona mtu kipofu.
Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Ndio.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
Rabi, Sikiliza, Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza hichi kisa. Huyu mtu ni kipofu, si ndio? Yesu anapita na wanafunzi wake wanapita. Yesu akiwa kimya, wanafunzi wake wanaanza kuleta mada, wanaanza kumsema yule mtu. Bartimayo yeye alimwambia Bwana, nataka kuona, lakini huyu mtu yeye yuko kimya. Wanapita wanaanza kumuuliza, Mwalimu, ni nani aliyetenda dhambi? Ni huyu au wazazi wake? Huyu alikuwa anajua. Alikuwa anajua kuwa anajadiliwa. Alikuwa anajua kuwa anaongelewa. Mtu wa watu yuko kimya. Lakini kuna watu wanaanza kumuuliza Yesu, hivi huyu mtu alifanya dhambi yeye au wazazi wake? Kwa sababu tangu kuzaliwa kwake ni kipofu. Hebu endelea kusoma hapo.
Anasema mstari ule wa 3, Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Ndio. Ndio. Huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Mstari wa 4, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja, asipoweza mtu kufanya kazi.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja, Asipoweza mtu kufanya kazi.
Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Muda nilipo ulimwenguni, Mimi ni nuru ya ulimwengu.
Mstari wa 6, alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho,
Mstari wa 6, alipomaliza kuhubiri, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia,
akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu,
nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake Aliyetumwa.
maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi akaona.
Akaenda akanawa, Akarudi akaona.
Mstari wa 8, basi jirani zake na wale waliomuona zamani
Hivi unaelewa kitu hapo? Nataka nikwambie hao wanaokusema ni fursa. Huyu mtu hajamwendea kama Bartimayo kumwambia Bwana nataka kuona, lakini walikuwepo watu walioanza kuzungumza juu ya changamoto zake, na Mungu akasikia maneno ya wale waliokuwa wanamsoma wanamsema, na muda huo akamponya, Nataka nikwambie kuna wengine Mungu huwa anatumia maombi hayo hayo. Sio kila ombi Mungu analokujibu umeomba wewe. Kuna mengine umesema nilisikia kusema kwao. Nilisikia kusema kwao, nikasema nishuke sasa. Lo, lo, wangapi watamani kusema? Unachanganya baraka zako. Waache waseme. Acha wainue mdomo. Kikubwa sikukatisha tamaa. Kuna watu ndio hivyo, ndio wanakuombea hivyo. Mungu anakukumbuka. Anasema, mnamsema Samuel. Nilikuwa nimemsahau. Mnamsema Samuel siku hizi amechoka, amepauka. Hii amepauka. Anasema, mmemsema Samuel. Basi ngoja nishuke nikajibu hali ya moyo wake. Kwa hiyo Profesa Jay aliwahi kuimba wimbo. Unajua mimi nimewahi kuishi huko. Anasema ili nifanikiwe nahitaji marafiki, nifanikiwe zaidi nahitaji maadui. Kononi sina tatu bado na alama ya adui. Tanzania namba moja, majungu hayasumbui. Hey, anasema ili nifanikiwe nahitaji nani? Rafiki. Lakini nifanikiwe zaidi nahitaji nani? Adui. Wako watu watakao kusukuma mbele. Kadri anavyokuchukia ndivyo Mungu anavyobariki. Kadri anavyokusema vibaya, kadri anavyotaka wewe uharibikiwe, Mungu ndivyo anazidi kukufanikisha. Hayo nayo ni maombi ili aendelee kuumia. Unafikiri aliomba nini? Jamaa tu ni kipofu wanaanza kama wanafunzi, hivi alitenda dhambi huyu au baba? Alitenda. Mungu akasema hebu subirini kwanza nihubiri kidogo. Akahubiri, baadaye akatema mate chini, akampaka kipofu. Wewe simple tu. Hamna hata kuomba. Unahitaji tu watu wa kusema vibaya ili Mungu afanye. Hutawakosea, hutafanya nini? Unaona maisha yake ya kanisani kanisani tutamuona. Tutamuona unasema kumbe unataka tumuone. Subiri. Subiri nione uvumilivu wake, utamuona. Utamuona. Kwa sababu hata kipindi tunaanza wokovu, wengine thamani yetu ilikuwa haipo. Na walijua ndio njia ya kupotea, lakini kadri tulivyomshika Mungu tunaendelea kuteleza tu, tunaendelea kupepeta tu, tunaendelea kutweka tu, tunaendelea tu kusonga mbele. Maadui wanaendelea kuumia tu. Wanafikiri wengine kipindi hata tunaanza huduma hapa wakaanza kusema tutaona kama atamaliza hata mwezi, lakini ndio tunasonga tu. Wakatupa majina kila aina, wakasema ni mafrimasoni wanaogawa fedha, sisi tupo tu. Wakasema hao ni masikini, sijui nini, sisi tupo tu. Nataka nikwambie wewe, endelea kufocus mbele bila kuchoka, bila kukata tamaa. Endelea kumwita Mungu katika mazingira yoyote. Uvumilivu wako tu unahitajika. Uvumilivu wako, vumilia tu, vumilia, vumilia. Nataka nikwambie kilichongojewa kina thamani. Kilichongojewa kina thamani. Manoa alikuwa hana mtoto, lakini siku alipopata mtoto hakupata mtoto wa kawaida. Hana alikuwa hana mtoto miaka mingi, lakini alipowewa mke mwenzie alikuwa na mtoto, ila yeye alipopata mtoto mmoja tu hakuwa wa kawaida. Haleluya. Tuseme nini? Sara alikuwa na mtoto, Hajiri alikuwa na mtoto, amepata mtoto, lakini huyu aliyengojewa alipozaliwa Isaka hakuwa mtoto wa kawaida. Chochote kilichongojwa sio cha kawaida. Endelea kungoja, endelea kungoja, maana unachokingoja sio cha kawaida. Wengine watapata cha kawaida tu, lakini wewe kimekaa muda mrefu kwa sababu sio cha kawaida. Endelea kukingoja, endelea kukingoja. Mtu mmoja akaniambia, mbona kwenye Biblia wote wale waliokuwa tasa walipozaa, kwa nini walizaa mtoto wa kiume? Biblia inasema soma pote, mwanzo mwisho, wote waliokuwa wameahidiwa watoto, wale waliokuwa matasa. Hana alipokuja kumzaa, alimzaa mtoto wa kawaida? Alimzaa nani? Alimzaa nani? Samueli. Manoa alimzaa nani? Eh? Watu wa Mungu. Hivi kumbe kwenye Biblia napita kama tu mimi. Manoa usimjue wewe. Manoa.
Miaka mingi akiwa tasa, lakini anakuja kupata mtoto mmoja tu anaitwa Samueli. Kikawa kitisho, kilichongojwa kina thamani. Endelea kumngoja Bwana. Wengine watapata vya kawaida, ila wewe kwa uvumilivu wa kumvumilia Mungu utakuja kupata kitu original. Zekaria si alikuwa tasa? Eh? Alikuwa mgumba? Ah, ndio yale yale tu. Kwa hiyo mgumba ni mwanaume, si ndio? Tasa ni mwanamke. Ah, sasa haijulikani shida ilikuwa ni yeye au mwanamke. Lakini kikubwa tu ni kwamba alikuwa na nani? Alipokuja kuzaliwa, alizaliwa mtoto wa kawaida? Alizaliwa nani? Yohana Mbatizaji. Kilichongojwa kina nguvu, kilichongojwa kina thamani. Shida sisi tunakuwa na haraka, unakula lolote tu maadamu una njaa. Tunangoja ahadi za Bwana, tunangoja mkono wa Bwana. Nataka nikwambie tuendelee kubaki kwenye msingi na kusudi la Mungu. Tutamwona Mungu, tutamwona Bwana. Haleluya! Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kukosa uvumilivu ni hatari sana. Tumeona madhara asubuhi, mama yetu Sara alipokosa uvumilivu akamgawa mume wake. Ukikosa uvumilivu utagawa hatima yako, utagawa hatima yako kwa kukosa uvumilivu tu. Eti Mungu mimi hanisikii, Bwana ameniacha. Lakini Mungu anavyomwangalia anamwambia, sikiliza, wanakuja hata hapo ulipo hapatatosha. Lakini leo tuwapate wapi wacha Mungu wa hivyo? Esau akiwa na njaa anatoka zake porini, akiwa na njaa, kwa kukosa uvumilivu anaamua kuuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Nani alikwambia mtu siku moja anaweza akafa na njaa? Eh? Kwa kukosa uvumilivu anaamua kuuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Leo watu wamekosa uvumilivu, wamejikuta wamepoteza kilicho cha thamani, wameharibu maisha yao. Sijui nikwambie nini. Mungu anataka uone uvumilivu wako tu. Aone, je, unampenda Mungu kwa sababu ya fedha? Unampenda Mungu kwa sababu ya chochote? Au unampenda Mungu kabisa kabisa? Hata katika ufalme wa Mungu wengi wataikosa ahadi. Wengi wataikosa ahadi. Wataikosa ahadi kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Mathayo 24:13. Mathayo 24:13.
Mathayo Mtakatifu sura ile ya 24 na ule mstari wa 13, neno la Mungu linasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho,
Mwenye kuvumilia mpaka mwisho Aha, kumbe hata katika safari yetu ya mbinguni bado kuna vikwazo, bado kuna vizuizi, bado kuna vitu vinavyozuia, lakini mwenye kuvumilia mpaka mwisho huyo ataokoka.
ndiye atakayeokoka.
Watu wengi huchengana na hatima zao kwa sababu ya kukosa uvumilivu tu. Kidogo tu thamani inaendelea kushuka. Kuna mtu mmoja akasema hivi, watoto, kwamba ukiwa na watoto wa kike shida sana. Eti watoto wakiwa wadogo wa kike unaweka nini? Unaweka walinzi wenye silaha kwenye geti. Wakikua, wakifika miaka 18, 20, unaandika kwenye geti lako kuna mbwa wakali, unaweza kupunguza ulinzi. Alafu wakianza kufikisha 25 hawajaolewa, unaandika bango tunauza barafu. Halafu ukiona tu siku zinaendelea unaandika tunakopesha. Nataka nikuambie, sio mtoto wa kike aliyeokoka, sio mtoto wa kike aliyeokoka. Yaani yeye kama ni kuna mbwa wakali, ni kuna mbwa wakali tu, awe na miaka 10, 20, 30, 40, kuna mbwa wakali tu. Huwezi ukamchezea aliyeokoka. Nataka nikwambie, huwezi ukamchezea.
Wanadanganyika. Inafikia kipindi sijui kama mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana, umesema siku hizi watu wana walimu wengi kule mitandaoni, kuna mafundisho ya kipumbavu ya kijinga kijinga, na yenyewe unachukua tu, unachukua. Tunafikia kipindi binti una miaka 20 na ngapi tu unaanza kujiona umechelewa kuolewa kwa sababu na mafundisho mengi. Lakini nataka nikwambie wewe, endelea kumngoja Bwana. Yaani wewe andika kwenye geti la moyo wako, kuna mbwa wakali. Endelea kuvumilia. Lakini wengi kadri zinavyozidi kwenda, eti anaanza kuchoka. Alikuwa ameweka malengo, nitaolewa na aliyeokoka. Mwisho wa siku malengo anayatoa kwamba mimi tu dini yoyote mradi Mkristo. Wewe kuna Wakristo wa uongo. Eti unakuja unashangaa mahali hapa tunapata mchumba Mroma, marufuku. Mimi nakukatalia, nendeni mkabusu sanamu huko huko. Mimi sitashiriki kwenye huo ujinga. Eti mchumba dini gani? Mromani. Mromani? Hata ukisema sijui nina udini sawa tu. Biblia inasema imani moja, Mungu mmoja, ubatizo mmoja, roho moja. Ukisema sijui ni nenda, tutabaki kwenye msingi wa kimungu. Nilipokuwa nimehangaika sana baada ya ule uchumba kuvunjika, ngoja nimalizie ushuhuda. Baada ya ule uchumba kuvunjika, nikaingia kwenye maombi. Kwanza nilikutana na fedheha nyingi. Kwanza nilipigwa maneno, ikabidi niende kwanza Arusha nikatulize akili, maana watu wakawa wananiambia ulikuwa unataka kuoa kwenye hela ili ufanyeje, upatie uchumi kupitia wao. Yanauma. Na wewe ulifikiri ndio njia ya kujikomboa. Unasikia kabisa watu wanasema eh. Nikasema ngoja nikatulie kwanza mahali. Sasa nilipokuwa kwenye kuomba siku moja, niko kwenye kuomba, ninaomba, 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 nalia na Mungu, naomba. Baadaye nikaota ndoto moja, nikaota ndoto kwamba eti kuna mtu bana, tumekaa kwenye kikao, mimi na mchungaji wangu, kipindi kile mchungaji Lenda ndio alikuwa ananichunga pale, mimi na mchungaji wangu tumekaa kwenye kikao, eti baadaye mtu mmoja akapita na sufuria lina makande. Haleluya! Mimi eti nikaenda nilichukua ile sufuria la makande, si ndio? Ili nile, ile nataka tu kula, nikaja nilenda, nikaniambia sikiliza wewe, hiki sio chakula chako, subiria chakula chako. Haleluya! Lile sufuria nikawa nimeliacha pale pale, nikaondoka. Mimi nakwambia ushuhuda wa kweli, nikaliacha pale pale, nikafanyeje? Nikaondoka. Baadaye nimeondoka, nimeenda kukaa kule kwa kina Lenda kule, nashangaa inakuja nyama kwenye sufuria na pilau, maposhoposho mengi. Nilienda nikaniambia, hiki ndio chakula chako, ulikuwa una haraka ya nini? Nikaona poko basi nacheka tu pale, ndoto ikafanyeje? Ikaisha. Nikashtuka nikasema, hii ndoto ina maana gani? Hivi nitakuwa nina njaa au na siku nyingi sijala nyama? Baadaye nikasema kwamba ila hamna, hii ndoto ina maana, kwa sababu niliona ina nguvu sana rohoni. Baadaye nikalala, ile nalala nikaota ndoto moja tu, ninatoka nyumbani ninaenda kanisani. Nimefika kanisani nikamkuta Pendo yuko kwenye zoezi, na baadaye tulipokuwa kwenye zoezi likaja tangazo kwamba kesho tunaenda kuimba Kaduda, tunaenda na mchungaji Lenda. Hiyo ndoto ikafanyeje? Ikakatika. Siku hiyo ilikuwa ni Jumanne. Jumatano yake tuna nini? Tuna zoezi. Naenda kwenye kwaya namkuta Pendo kama alivyovaa nilivyomwona kwenye ndoto.
Haleluya. Sasa nikawa nashangaa tu, na Pendo alikuwa nipendi sana, alikuwa nipendi kabisa. Nikawa nashangaa tu kwamba hivi ni nini. Baadaye anakuja mtu kutoka kwa mchungaji anasema kesho tunaenda kuimba wapi? Kaduda. Kipindi hicho kapenda tu nikasalimia hakieleweki. Nikasema hii ndoto ina maana gani? Ila nilijua kabisa kumbe huyu ndio yule ambaye Mungu alikuwa ameniambia. Ndio maana nilimwambia Pendo, nilipomwambia habari ya kumuoa, akasema mimi hapana. Nilimwambia ukiolewa ndio nitaoa. Nitajua ile ndoto ilikuwa ni ya nini? Ya uongo. Lakini kumbe ndivyo ilivyokuwa. Maana yake ni nini? Ile ndoto ilikuwa inanifundisha usipokuwa mvumilivu unaweza usichukue cha kwako, lakini ukiwa mvumilivu ukachukua cha kwako. Hicho ni kitu ambacho mimi nilikiona. Tena siku moja nikiwa kanisani, nikiwa nyumbani, nikaota tu kwamba eti naenda, nimefika Stamico nikakutana naye. Sasa nikasema hivi akabinti mbona kapenda sana au nini? Kweli bana, siku moja ninatokea tu pale nyumbani, nafika pale Stamico nakutana naye tena, anaenda nyumbani, na wewe kako na haraka, naenda nyumbani. Nikasema lakini si niliona kanapita haka. Kumbe bana, Mungu alikuwa amekusudia. Ndio maana leo tuko hapa. Ndio maana lichana niliambia, ah, wewe huwezi kumuoa huyo binti, wewe msomi huyo, hapo yuko form 6, msomi huyo, wewe mwenyewe hata hujasoma hapo na kila kitu. Yaani nikaniambia nitamuoa, piga hapa, nikapiga. Lakini hata ilivyokuja kuwa haijulikani. Kumbe ulikuwa ni mpango wa Mungu. Tunahitaji kuwa wavumilivu sana katika mambo ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome mstari wa mwisho tumalize. Naamini kuna vitu utakuwa umejifunza vikubwa. Haleluya, haleluya. Mhubiri 3:11. Mhubiri 3:11. Alafu niangalie na Wagalatia 6:9.
Mhubiri 3:11, neno la Mungu linasema,
Ndio.
anasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake.
Kila kitu amekifanya kizuri Kwa wakati wake. Kama wakati bado, bado. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kama bado, bado. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo lina wakati wake. Usilazimishe iwe leo. Vumilia. Vumilia, kuwa mvumilivu. Vumilia kwa Bwana, utaona wokovu wake. Ndio maana mimi huwa namngoja Bwana, sina hata haraka. Kama Mungu ameahidi atafanya, atafanya. Ameahidi ataninua juu ya adui zangu, ataninua. Ataninua juu ya watesi wangu. Anasema anaandaa meza mbele ya watesi wako. Yaani unakuwa unakula, wenyewe wanakula kwa macho. Wale wanaokuchukia, na hizo ndizo ahadi za Mungu. Wale wanaokuona ufiki popote, lakini ahadi ya Mungu anasema anaandaa meza mbele ya watesi wako. Hiyo ni ahadi ya Mungu, haijalishi itakuwa lini, lakini hilo ndio neno la Mungu. Malizia tu Wagalatia, na muda wetu umefika mwisho. Malizia Wagalatia 6:9.
Wagalatia sura ile ya 6 na ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Tena tusichoke Tutavuna kwa wakati wake tusipozimia nini?
Roho.
Yakobo 5:11. Yakobo 5:11.
Yakobo 5:11.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, angalieni, twawaita heri wao waliosubiri.
Angalieni, twawaita heri Wale waliofanyeje?
Waliosubiri.
Kanisa, wale waliofanyeje?
Waliosubiri.
Wale waliofanyeje?
Waliosubiri.
Wale waliofanyeje?
Waliosubiri.
Twawaita heri wale waliosubiri. Una haraka ya kwenda wapi? Una haraka na nini? Subiri, utaitwa heri. Maana yake tunawaita wamebarikiwa wale waliosubiri, wamebarikiwa wale waliosubiri.
Kusema.
Umepotea tena, mtu wa Mungu.
Anasema, mmesikia habari ya subira yake Ayubu.
Twawaita heri wale waliosubiri. Halafu anachukua inference, anasema mmesikia habari zake nani?
Ayubu.
Ayubu.
Mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema,
Umeona mwisho wa Bwana kwamba ni mwingi wa rehema, Mwenye huruma.
mwenye huruma. Lakini zaidi ya yote, ndugu zangu, msiape wala kwa mbingu wala kwa nchi.
Lakini zaidi ya yote, ndugu zangu, Unaona sasa, mmesikia habari zake Ayubu, mwisho wake ulivyokuwa na utukufu. Haleluya! Kuna kitu gani Ayubu alikuja kukosa? Si vyote vilizidishwa? Hapa anasema twauona mwisho, twawaita heri wale waliosubiri. Mliona mwisho wa Ayubu, jinsi ambavyo mwisho wake ulikuwa na utukufu. Wewe una haraka na nini? Una haraka na nini? Hata utoke kwenye uwepo wa Mungu, una haraka na kitu gani? Mungu hajakusahau, Mungu hajakuacha, Mungu anakukumbuka, Mungu anakuwazia mema. Anasema wewe una heri sana utakayesubiri. Naomba usimame kwa miguu yako mwenyewe. Weka biti hapo na kuabudu tu Mungu kidogo. Weka biti na kuabudu. Uliona ule mwisho, ule mwisho. Nataka nikwambie mpendwa, vumilia tu, vumilia. Ni kama Mungu amekusahau, ni kama Mungu amekuacha, lakini hajakuacha. Subiria kusudi la Mungu. Heri wale waliosubiria, heri wale wanaozingoja baraka za Mungu, heri wanaoingoja neema ya Mungu. Wewe subiri, subiri, subiri mlangoni pa Bwana, subiri, subiri, utaona, subiri. Anasema Daudi anasema nalikuwa kijana, leo ni mzee, ila maajabu ni kwamba sijawahi kuona kwenye dunia nzima, sijawahi kuona mwenye